Number 4. Movement number 5, you can die. You must die. For movement number 4, this is movement number 4. For movement number 5, you must die. I show you the Chinese boxing. Shemeji, shemeji, huku unazimata, unasubiri nikitoka. Shemeji, shemeji, huku unazimata, wanaibu kabisa. Shemeji, shemeji, huku unazimata, unasubiri nikitoka. Shemeji, shemeji, huku unazimata, wanaibu kabisa.
Jet Li, Tai Chi, Bruce Lee, Shensi, Sterling Ndeni kitambo mjini nami adui dui umjui jui tambui mbui gundui ndui ni kondoo mwenye ngozi ya chui kikulacho gongoni mwako kisebusebu na kiropapo chako chako cha mwenzio si chako, mke mwenzio si wako, simtolee macho. Heshima ni kitu cha bure, cha mtu mavitemea mate wake mwenzio nzio, usilalie mlango wazi. Sitaki
Kung Fu Flicks.
Hizo style Kung Fu Flicks inajumuisha ni mjumuisho wa style kadhaa nini. Kuna mapakati nini yote nini kama hivyo nini, au sio? Kwa hiyo yani ile yani raia mkae msubiri, mnajua yani mnapata kukuona mambo yani ambayo ni tofauti kabisa.
Ya Morocco.
Ungechoma kabisa. Yeah. Twende sana. Yani kama kawaida najua tumetoka kupiga piga mapicha kacha. Inakujenga kwanza kimazoezi kuwa fiti na vile vile kupata burudani mashabiki. Kung Fu Flicks ni moja staili mpya ya kutoka Wanaume Halisi. Yaani wewe tega sikio tu, tega macho yako, punde sipunde.
Hapa vumbi tu. Mshike mshike ndege tunduni, tunduni, si wajanja tumekimbia. Mshike mshike ndege tunduni, tunduni, waliobaki wataumia. Mshike mshike ndege tunduni, tunduni, si wajanja tumekimbia. Mshike mshike ndege tunduni, tunduni, hatuogopi wakituvamia.
Mshike mshike ha ndege tunduni, uhuru duni, tusifanye mtumwa kiono na puno, bora unasepa tu gacha unacheka tu. Ha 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 ho ho ho, tupo kimshikamano takimfano ndo malumbano topa ngoma bano, sisi tulotoka nje tundu kitundu tundu mautundu mbinafsi sana nafasi, tunaishi bila wasi, sisi sio kama kuku tukamate tufuge bila hata vyobuge macho la pokopoko mnombe bobo likoko na wengi tu wanashangaa mtufuge ndege halafu wache tu walale njaa.
Sasa hivi tupo huru nini, unaweza kufanya mtu jinsi unavyojisikia na nini, lakini kikubwa zaidi ni kwamba accommodation pia.
Amani kwa sasa imekuwa kipo mdomoni, huwezi ukamjua mtu jinsi alivyo moyoni, anafikiria nini na anawaza nini. Siku utakwambia leo ndo mbaya yako na utuamini. Chukulia freshi, jiamini, jiulize mwenyewe unafanya nini nini nini. Masela masela, siku zote maisha yetu ni kupigana pini. Mtu unakanyaga unashindwa hata kuongea ukweli. Tunawatakia kila laheri katika hii dunia. Tumechoka sasa, tumeamua kwenda kujitafutia. Habari ndio hiyo, au sio bwana?
Snake fake niggas.
Na pepea effect muhimu, effect muhimu sana. Yo, acheni kubugi na fani nyie ndege ndani ya tundu. Tunapozuka si kama kini, ingia mitini, microphone kama bunduki tuko vitani. Tacheza na nyusini tunapojikaza kisabuni. Ti ngoma nyevuni kitu pwani. Hakuna ushindi mezani, hapa ni vina na mizani. Machezo kiubunifu mpaka na tunzo la kinifu. Hatujisifu.
Paukwa pakawa, mara ikawa usiku ikawa mchana, na hii ni kwa dunia nzima. Walishabana walishakana ile kiaina, leo wanaungama.
Sio leo tu, hata jana, ila sisi tu ndio wana hadi mambo napofana. Tupo tunduni, kundini, ukumbini, vumbini, tupo bandarini kusaka yote madini, yaani ile makini. Je, ni wangapi makini?
Mwenye asili ya kunguru, ni muda mrefu nilikuwa nataka uhuru, sasa muda mwafaka, panya simchezesha lubu paka aida lawama kuliko fefefea. Ni muda mrefu si heshima si tulikuwekea, sasa tafalani, presha imepanda sukari na zani. Miaka 9 nimekulia kwenye fani, si utani. Anenijua atakubali, asenijua atakataa, na kuona kama najigamba unamfunga kamba. Maisha mgongoni kwa mtu si safari kwa mwanaume kamili.
Ya hip hop ya tunayoitumia katika Ndege Tunduni ni maneno ya kweli ambayo sikutaka kuyaficha kutokana na uchungu niliokuwa nao ambao nimesota kwenye game siku nyingi. Of course mimi niko kwenye game sasa hizi zaidi ya miaka 12, lakini bado nasota tu, nafahamika, lakini bado sina mafanikio, sina tuseme mwelekeo wa life, kwa sababu hip hop yangu nilikuwa nikifanya ile haki yangu alikuwa anachukua mtu ambaye hana sababu yoyote ya kuchukua haki yangu mimi, hajasoma, sio professional, tunaweza kusema ni superstition. Kwa maana basi mimi nikaamua kumwimba mle katika Ndege Tunduni, tumegutuka shtuka limekushuka ndumba zimekwisha, nikiwa na maana kwamba ujinga ambao walikuwa wanatufanyia sisi tumeushtukia, na ni kwamba inatumika pale ilikuwa ni superstition, na maana kwamba ni nguvu za giza.
Tuka stuka limekushuka, ndumba zimekwisha, ni muda kiepe kiazi ndege miteze ubwete mapene kede wa kede kana mabwege umetunyonya vya kutosha, we mnene si wembamba, nyasnaka yoga moja moja, effect muhimu, effect muhimu sana.
Yep. Si ndege tuko tunduni, tumekamatwa na mtu wa shifti za usiku. Miaka mingi imepita tuko ndani hatutoki. Bahati mbaya mwenye ndege kajisahau, baada ya kufunga kufuli kasahau. Alitoka kidogo kuelekea kwenye maji, huyu mnyonyaji kageuza kisogo, wa kwanza kutoka mimi. Nilishachoka, kumbe wenzangu walikuwa na akili kama yangu, hivyo hivyo nao wakatoka. Wota vesa lijaisha, wakabakia mabwege wengine sioweza kutoka, sababu nyayo zao zilikuwa zimenyonyoka. Wengine mwenye nyayo ndogo alitoka kutoka akabanwa na mlango, kwani mwenye ndege alishawahi kufika, ikawa shida kwa yeye kutaka kutoka. Hivi sasa sisi tunakula raha huku msituni tulikofika. Kuna matunda yaliyo mtini na yale yaliyodondoka. Hizo laki kwetu buku, hakuna anayejishuku. Kuanzia Dar mpaka Arusha ni swala mpaka kuku. Tunatafuna kama tuna akili nzuri, viburi jeuri utakoma fe. Mshike mshike ndege tunduni, tunduni, si wajanja tumekimbia. Mshike mshike ndege tunduni, tunduni, waliobaki wataumia. Mshike mshike ndege tunduni, tunduni, si wajanja tumekimbia. Mshike mshike ndege tunduni, tunduni, hatuogopi wakituvamia. Hey. Dodo ili we hapa vumbi tu.
Ni sasa tuna kwamba imeelezea kwamba yani mtu umetoka katika sehemu ngumu ya maisha ukapata mwanya, ukapata mwangaza kuona. Yani zamani ulikuwa unaona ukungu, yani ulikuwa unaona giza sana, giza. Lakini sasa hivi umegundua, umeona mwanga wa kutafutia life na maisha mazuri. Yani umeona mbele, unaona. Ndio maana yake ndege tunduni. Mfano wa tajiri mmoja ambaye alikuwa anafuga ndege mbalimbali katika tundu moja. Sasa huwa ana tabia ya kutokuwapa chakula, anakisahau, na wakati